Kiuchumi tunalenga kuwa nchi yenye uchumi wa kati wa ngazi ya juu, na kijamii tunalenga kulinda maadili na utamaduni wetu kama Watanzania na kuleta ustawi kwa jamii ya Watanzania. Sasa ili tuweze kuyafikia malengo haya makubwa, hatuna budi kuhakikisha taifa letu linaendelea kujengwa kwa misingi imara iliyowekwa na waasisi wetu, ambayo ni haki, amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Na hapa napigia mstari amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, na ndilo lililotuweka leo hapa. Ni kwa muktadha huo tukio hili la leo linalohusu amani pamoja na maombezi kwa ajili ya taifa letu lina umuhimu wa kipekee sana sana sana. Si rahisi ukusanye watu waliojaa hapa. Wakati naingia kuna ukumbi mwingine hapo umejaa tele, wote uambie njoni jamani, tunakuja kumwombea kiongozi wetu. Lazima kuna kitu kinatuunganisha, mshikamano wa kitaifa. Amesema vizuri kakangu Kundecha kwamba kuna Utanzania kama taifa, kuna na imani zetu, lakini tuliokutana hapa ni wa imani na Watanzania kama taifa, kwa sababu watu hawa wametoka maeneo mbalimbali. Hili ni kubwa na nalishukuru sana. Umoja wa Maimamu, mngechanga mkanifulia kufu la dhahabu linatoka shingoni mpaka mguuni, lisingekuwa na thamani kama hili mlilolifanya leo. Nawashukuru sana sana sana.